Ya Mungu ni haya. Nasema mapenzi ya Mungu ya kwanza, maandiko inasema kila mtu anayemtazama mwana na kumwamini atapata uzima wa milele, na mwana atamfufua siku ya mwisho.
Milele. Ya mwisho.
Njo tulisoma ile Jean. Ile Jean nilisema chapitre 6 verset 28 mpaka 40.
Mm.
Sasa maneno yenyewe iko mu chapitre 6 verset 39 à 40. Pale pa 39 à 40 ndio napasha kutia entre parenthèse. Ah, ndio 39 ndio mimi nilisoma. Inasema na haya ni mapenzi yake Baba ambaye alinituma. Ndio tuko tunajifunza mapenzi ya Mungu. Asa mapenzi ya Mungu njoo hii. Yesu anasema na haya mapenzi yake Baba aliyenituma, anasema nisipoteze hata mmoja wa wale ambao alinipa, lakini nimfufue siku ya mwisho. Mapenzi ya Mungu kwa Yesu ni asipoteze mtu hata mmoja mwenyewe alimpatia, me amfufule siku ya mwisho. 40 anasema na haya ni mapenzi yake Baba ambaye alinituma, kila mtu anayetazama mwana na kumwamini apate uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Donc mapenzi ya Mungu anataka kwa binadamu ni hii: kila mtu amtazame mwana na amwamini, na mwana atamfufula siku ya mwisho. Jua ule mwana Yesu alisema ni yeye. Anasema kila mtu anayemtazama mwana na kumwamini apate uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kumbe ule nami njo mwana mwenye atamfufua ule mtu siku ya mwisho. Sasa ndio anaanza kufasiria, anasema kama Yesu aliambia Bayuda, anasema mtazame mwana na kumwamini mtapata uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ni kusema Yesu balikuwaka naye, si alikuwa mzima pale kwa wanamuona. Sasa leo hivi Yesu aliisha kufa, si yeye hatuna na Yesu kimwili, tutatazama kitu gani? Sawa, ndio tunasoma Paulo anafasiria, anasema hivi, Wakorintho wa pili 5:16. Yeye anasema hivi, asema Yesu ingawa si hatuna naye, mimi hatumjui tena vile, anasema 5:16. Hivi tangu sasa, Wakorintho wa pili 5:16, hivi tangu sasa sisi hatujui mtu kwa namna ya mwili, hata tukiwa tumejua Kristo kwa namna ya mwili, lakini sasa hatumjui hivi tena. Kumbe bale kama walikuwa wanamtazama Yesu, walikuwa naye hivi kimwili. Sie leo Yesu hana hako tena, na mapenzi ya Mungu ni tumtazame nani? Yesu, na tumwamini. Yesu hana hako tena, tutatazama nini? Ndio kitabu kinasema. Kumbe Paulo anafundisha Bakorintho, anawaambia siye hatumjui tena Yesu kwa namna ya mwili, toka hatumjui tena Kristo kwa namna ya mwili, ingawa tulimjua vile, lakini hivi hatufanye nini? Hatumjui tena. Sasa ni Yesu gani tutakaye tazama? Ni Yesu gani tutakaye? Kila mtu anayemtazama mwana mpatie alama na kumwamini atapata uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa Yesu gani tutatazama au kuamini? Yesu mwenye tutatazama na kuamini leo ni neno la Mungu. Njoo Yesu na njoo jina ya Yesu. Tutasoma Ufunuo 19:12. Yesu tutatazama leo ni neno la Mungu, njoo yenyewe tunapashwa kutazama. Yesu ni neno la Mungu. Ufunuo chapitre 19 verset 12. Naanzia pa 11. Nikaona mbingu zimefunguliwa, na tazama farasi mweupe, na yeye ambaye alimpanda anayeitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki atahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwako wa moto, na juu ya kichwa chake mitama mingi, naye ana jina lililoandikwa ambalo mtu halijui ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake linaitwa Neno la Mungu.
Anasema hivi: yeye anayeshinda nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, naye hatatoka tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, Yerusalemu mpya utakaoshuka toka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Donc ni kusema kama Mungu akishinda, ndio Yesu ataandika juu ya yule mtu jina yake jipya. Ndio Mfunuo 19:12 et 11 à 13, yeye anasema jina yake jipya ni kitu gani? Ni neno la Mungu. Basi iko na jina mpya. Na ile jina yako inaitwa ni kitu gani? Ni neno la Mungu. Kwa sababu unasema kila mtu anayemtazama mwana na kumwamini atapata uzima wa milele, na mwana atamfufua siku ya mwisho. Hiyo utasoma tu sawa?
Mm.
Utasoma sawa na huyu. Sawa. Ndio inasema mwana tutatazama ni kitu gani? Ni neno la Mungu.
Mm.
Sawa. Basi ule mwana mwenye tuko tunatazama ndio nani? Yesu. Yohana wa Injili chapitre 1 verset 1 à 3 tutasote mu 14. Yeye anasema katika mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyu verset 1 à 3.
Chapitre 1
Utasote mu 14.
Virgule 14.
Virgule 14. Anasema katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyu, na pasipo yeye akikufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika. Ndani yake ulikuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. 14. Na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukatazama utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee akitoka kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kumbe ni kusema neno ndio ilifanyika kuwa mwili, ndio akaonekana kwetu kuwa sasa vile nani? Mungu Yesu. Kumbe ndio sababu tunasema kumbe Yesu ni neno yenye ilivala kitu gani? Mwili.
Mm.
Hivi alikuwa na Waisraeli akawaambia, munitazame mimi na muniamini, mtapata uzima wa milele na mimi nitamfufua siku ya mwisho.
Mm.
Kumbe Yesu siye kwetu leo mwenye tutatazama. Selon mafundisho Paulo alisema atumii kwa namna ya mwili. Yesu mwenye tutatazama leo ni kitu gani? Ni neno la Mungu la kweli. Juu ya bongo iko hapa. Sijui kama unasikia pale fasi.
Mwalimu, niulize.
Uliza.
Nasikia nasema sasa tutatafuta neno la kweli na la bongo liko tofauti, tutaelewa je ya kweli na ya bongo juu tusiingie mfumo?
Donc ni kusema tunasema mwana tuko natazama leo ni neno la Mungu la kweli.
Mm.
Ukikuwa neno la Mungu la kweli ni kusema la bongo liko. Sio vile? Kama la bongo liko, neno la Mungu la bongo liko leo hii. Batu biko wanafundishwa maneno ya Mungu ya bongo na biko wanaamini bongo. Mfano, nataka kutia mfano. Huko batu biko wanafundisha wanasema tutaokolewa kwa neema.
Mm.
Na ile mafundisho ni ya bongo. Kama ukaamini ile mafundisho, si unaitazama. Sasa ule mwana uko unatazama pale ni wa bongo. Basi tunasema mwana mwenye tuko tunatazama si ni kitu gani? Ni neno la Mungu la kweli. Ndio maana tuko tunatazama na kuamini. Sasa unaweza amini neno la Mungu la uongo. Sasa uko unatazama mwana mwenye ana sawa, basi mwana ni neno tu. Mafundisho iko na fundishiwa watu wanasema tutaokolewa kwa neema. Leo neema inakuwa sasa vile njia ya kusukuma watu watende dhambi kwa sababu wataokolewa kwa hayo. Mais Biblia haisemi tutaokolewa kwa neema. Biblia yoko nasema umeokolewa kwa neema. Ah, sikia Waefeso. Ni mfano nataka kupatia hii partie. Mwisho unaniuliza. Waefeso 2:5 à 6 inasema hivi: hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitupatiza uzima pamoja na Kristo, mumeokolewa kwa neema. Hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitupatiza uzima pamoja na Kristo, mumeokolewa kwa neema. Yesu anasema tutaokolewa kwa neema.
Hapana.
Mumeokolewa sisi, na alitufufua pamoja naye na kutukalisha pamoja naye katika pahali pa mbingu katika Kristo Yesu. Sasa mtu naye anakwenda kufundisha na kuambia sema tutaokolewa kwa neema. Mais Biblia yo kusema batu sasa mumeokolewa kwa neema. Sasa pale ifoni kufundisha ile neema yenye kuokoa watu ni kitu gani? Paski pale batu wako nashinda kutofautisha neema tabia na neema mafundisho ya Kuko neema Yesu mafundisho alifundisha. Kama unasoma Yohane 1:17 inasema Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli ilitolewa kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa ile neema yenyewe ilikuwa kwa mkono wa Yesu Kristo iko tofauti na neema mafundisho. Eske wewe unasikia lakini neema iko hizi sansi ya neema.
Ndi.
Kuko neema mafundisho na kuko neema tabia. Hii kesho niko nafasiria ni ulizo uliniuliza, nilisema kila mtu anayemtazama mwana.
Maneno.
Sasa mwana tuko natazama leo ni neno la Mungu la kweli. Njoo unaniuliza kunaweza kuwa la bongo? Msa ndio. Batu leo wao wanashuhudia bongo na Biblia. Kuko batu wenye kufundisha batu wanasema tutaokolewa kwa neema. Maana yake ingawa tunafanya dhambi, mimi tutaokolewa tu kwa neema ya Mungu. Haiko vile. Biblia isemi tutaokolewa. Yeye anasema umeokolewa. Neema ndio mafundisho yenye kuletea watu wokovu kama wanaipokea. Tito anafasiria hivi. Chapitre 2 verset 11. Tito 2:11 anasema kwa sababu pardon. 2:11 anasema hivi: kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote imeonekana. Unapata mzuri? Neema ya Mungu yenye kuleta wokovu kwa watu wote inafanya nini? Imeonekana, itaonekana, imeonekana.
Imeonekana.
Aha. Imeonekana ikitufundisha sisi kukataa ubaya na tamaa za dunia. Neema ndio yenye kukume, neema ni ya sehemu. Iko nafundisha batu bakatale bubaya na tamaa ya nini? Ya dunia. Sasa kuko neema moja iko naruhusu watu wafanye dhambi basi wataokolewa kwa neema. Kuko neema moja watu wako wanafundishwa kile kesho au ufanye dhambi na utaokolewa kwa neema. Haina vile. Ndio anasema ikitufundisha sisi kukataa ubaya na tamaa za dunia na kuishi na kiasi kwa haki na utawa katika ulimwengu wa sasa. Yesu alikuwa anasema kama neema, kuko mafundisho neema na kuko neema tabia ya Mungu. Ile inaitwa zawadi. Mungu kama anaangazia nuru ya uso wake, anamwangazia mtu nuru ya uso wake na kumuonyesha neema. Ile neema ni kusema ni mtu anapata kitu kutoka kwa Mungu. Ni tofauti na neema mafundisho Yesu alileta. Ile neema mafundisho Yesu alileta yuko na kataza watu wasifanye dhambi. Unapata pale fasi. Sasa pasipo mtu kutambua ile kitu hawezi kujua. Kama wewe unasema tutaokolewa kwa neema, ule mwana uko unatazama yuko sawa?
Hapana.
Unatazama mwana mdogo. Sawa? Nasema mwana tutamtazama leo ni neno la Mungu la kweli. Kama wanakufundisha kweli au wanakufunulia kweli. Sasa ile unaanza tazama wewe kama kweli ikikuwa ndani yake, ukaanza tazama ile maneno uko unafundishwa, ndio mwana na mwana uko unamtazama. Sasa ba mitume balitazama nini? Na bo ba mitume wenyewe walisema walitazama mpaka neno. Yohana wa kwanza chapitre 1 verset 1 anasema hivi. Chapitre 1 verset 1 à 3, mimi naanzia 3. Anasema hivi: lile tuliloona na kulisikia. Pardon, naanzia kwa 1. Anasema hivi: neno lililokuwa tangu mwanzo, ambalo tulilisikia, ambalo tuliliona kwa macho yetu. Kitu gani waliona?
Neno.
Neno. Neno lililokuwa tangu mwanzo, ambalo tulisikia, ambalo tuliliona kwa macho yetu, ambalo tulilitazama na kulipapasa kwa mikono yetu, kwa habari ya neno la uzima. Kumbe kenye ba mitume nako balikuwa wanatazamia pale, walikuwa wanatazama maongo ya Mungu. Walikuwa wanatazama ni neno ilikuwa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Basi Yesu Kristo ni neno yenye ilivala mwili. Sasa ba mitume bao hawakupashi kuangalia nini? Mwili. Mungu alipaswa kuangalia kitu gani? Neno ilikuwa ndani ya ule mwili. Unasikia pale pale lakini. Kumbe Yesu kwetu leo Mungu anafasiria mwenye tutatazama ni kitu gani? Neno la Mungu peke yake. Njoo Yesu tunapaswa kumtazama. Na njoo Yesu tutaamini. Ndio alisema kila mtu anayemtazama mwana na kumwamini. Kumbe Yesu tutatazama ni nini? Ni neno la Mungu. Ndio tutatazama na Yesu tutaamini kitu gani? Ni mpaka neno la Mungu. Kila mtu anayemtazama mwana na kumwamini.
Leo hii tuko tutaamini ni neno la Mungu la kweli. Kama ukaamini neno la Mungu, ni neno la Mungu ndio mko uzima. Nilikuwa naexpliquer déjà 6 39 40. Kila mtu anayemtazama mwana na kumwamini atapata uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Donc ni kusema kama utamtazama mwana na kumwamini mwana, utatazama ni neno la Mungu na ndio yenyewe utafanya nini? Utaamini. Mwana utatazama ni neno la Mungu na ile neno la Mungu ndio utaamini na ndio itakupatia uzima, ile neno. Sijui kama mnanisikia pale fasi. Mwana utatazama leo ni neno na ndio yenye utaamini na ndio itakupatia nini? Uzima mpaka la kweli. Tandika Petro wa kwanza 1:19. 1:19 mpaka 25, huu mrefu. Nitasoma, nitaanzia pa 23. Inasema hivi: kwa kuwa mumezaliwa tena si kwa mbegu inayoharibika, lakini kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele. Lakini neno la Mungu linadumu kwa milele, na neno hili ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Unasema neno la Mungu linadumu milele. Umezaliwa tena si kwa mbegu inayoharibika, lakini kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele. Kumbe tunakuta uzima unapatikana mpaka kwa neno la Mungu. Jupo ukamtazama mwana na kumwamini utapata uzima wa milele, na mwana atakufufua siku ya mwisho. Mwana utaamini na kutazama ni Yesu. Sawa. Na ule mwana kwetu sie tuko na tambua kusema ni kitu gani? Ni neno la Mungu utaamini. Na kama ukiamini utapata uzima wa milele. Nawaza kama mko na kesho kuzi. Arrêtez. Huyu mtoto.